Amina, watumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Ya, nakushukuru unaweza kukaa. Leo ni siku nyingine mpya. Bwana ametupa neema ya kuweza kukutana tena. Jana tulikuwa hapa na Bwana ameweza kutuhudumia bila shaka. Kwa wale ambao mmekuwepo jana. Kwa ambao mmekuja leo, jina langu naitwa Mchungaji Arbogast Mramba na natokea Kilimanjaro, wilaya ya Same. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa neema ya kuwepo tena kwenye kanisa hili zuri. Na leo ninaendelea na mfululizo wa somo letu ambalo tulilianza jana. Leo tutajifunza Roho Mtakatifu katika Agano la Kale sehemu ya pili. Jana tulijifunza sehemu ya kwanza na leo tutajifunza pili. Na baada ya leo, kuanzia kesho, tutajifunza Roho Mtakatifu kwenye Agano sasa.
Agano Jipya, agano ambalo ndilo tulilonalo sasa. Bwana asifiwe. Nafahamu kwamba tuna Agano la Kale kwenye Biblia na tuna Agano Jipya. Na sisi Mungu ametupa neema kwamba tunaishi kwenye Agano Jipya. Amen. Amen. Sisi ni wana wa Agano Jipya. Agano hili lina vitu tofauti na Agano la Kale. Na vitu vyetu sisi vya Agano Jipya ni bora maradufu kuliko hata vya Agano la Kale. Lakini unaposoma maandiko unaweza ukatamani kwamba ungekuwepo kwenye Agano la Kale kwa sababu utayaona madhihirisho ya Mungu yakiwa ni makubwa sana Agano la Kale. Kwa hiyo kuna watu wanasema mbona mambo yale ya Agano la Kale hatuyaoni? Ya Agano Jipya ni makubwa kuliko hata hilo Agano la Kale. Kwa nini hatuyaoni? Tutaona tutakapoanza kujifunza siku ya kesho. Na mimi ninamwamini Mungu kwa moyo wangu wote. Nilikuwa naongea na dokta jana, mchungaji wenu mpendwa, nikamwambia kwamba ni makanisa machache sana ambayo yanaandaa semina za Roho Mtakatifu kwa miaka tulionayo. Yaani hiki kitu ni kama kinapotea potea kabisa. Kwa hiyo kwa kanisa lenu kuandaa semina ya Roho Mtakatifu inamuona Mungu kwa viwango vya tofauti kabisa. Bwana asifiwe. Namuona Mungu kwa viwango vya tofauti sana, kwamba Mungu anaweza akaanza uamsho wa ajabu sana kupitia kwenye kanisa lenu. Ni kitu kinawezekana kabisa. Moto mkubwa ukawaka Tanzania nzima kupitia hapo. Kama watu hawa wamekusudia moyoni, Mungu anaweza akaanza nao. Uamsho mkubwa uliotokea Azusa, California, ambao ndio tumetembea nao mpaka hapa tulipo, unaotuleta kwenye makanisa ya Pentecost, ulianza na watu wachache, lakini ulisambaa karibu dunia nzima. Ni watu wachache waliamua kumtafuta Mungu kwa bidii, na Mungu aliposhuka Upentekoste ukarudi upya tena. Ninaamini kupitia Mbeya Upentekoste unaweza kurudi tena. Bwana asifiwe. Unaweza kurudi, na anayorudisha nani? Ni wewe. Amen. Amen. Uko tayari? Amen. Uko tayari? Amen. Ninaamini kabisa uko tayari. Amen. Sasa hebu tuangalie bado kwenye Agano la Kale. Tuangalie kwenye Agano la Kale. Nini kimetuleta mpaka hapa tulipo? Tulitokea wapi huku nyuma? Jana tumeona jinsi ambavyo Mungu alitumia Roho Mtakatifu ambaye zamani walikuwa wanamuita Roho wa Bwana. Wengine walikuwa wanamuita pumzi ya Mungu kwa sababu walikuwa hamuelewi vizuri. Wengine walikuwa wanamuita upepo unaotoka kwa Mungu. Na kwa Kiebrania jana tuliona walikuwa wanamuita Ruach. Pumzi ya Mungu, upepo wa Mungu. Na tukasema kumtafsiri Roho Mtakatifu tunasema ni Roho wa Bwana, au tunaweza tukasema ni sehemu ya uungu mtakatifu ambao unakuwa ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. The way wanavyofanya kazi kwa ushirika, huwezi kuwaweka tofauti katika kazi zao. Kwa hiyo
kinachotokea ni kwamba anaonekana Mungu ni mmoja, lakini katika huo utatu ni ngumu sana kuwatofautisha. Kuna somo moja ambalo tunalisoma kwenye vyuo vya Biblia linaitwa Pneumatology. Pneumatology ni somo ambalo linamzungumzia Roho Mtakatifu peke yake. Yaani unasoma kozi nzima ni Roho Mtakatifu tu. Ukimsoma Roho Mtakatifu kama Roho Mtakatifu, utaona kama vile Mungu hayupo kabisa. Yaani utamuona Roho Mtakatifu tu ndiye anafanya karibu kila kitu. Lakini utakapokuja kusoma habari za Mungu Baba, utaona kama Roho Mtakatifu pia hayupo. Ukija ukisoma habari za Yesu, utaona kwamba hakuna Roho Mtakatifu wala hakuna Mungu Baba. Yaani Yesu anajitosheleza kwenye kila eneo. Roho Mtakatifu anajitosheleza kwenye kila eneo. Mungu Baba anajitosheleza kwenye kila eneo. Alafu hao wote ni umoja. Na wanafanya kazi katika ushirika ambao huwezi kuwatofautisha. Na hawajawahi kugombana. Bwana asifiwe. Ukimkuta Yesu anamzungumzia Mungu Baba na Roho Mtakatifu ni kwa heshima na kwa adabu zote na kwa utukufu wote. Ukimkuta anamzungumzia Roho Mtakatifu anasema hata mtu akimkufuru hatasamehewa. Akimzungumzia Baba yake wa mbinguni ndio usiseme jinsi atakavyomuinua na jinsi atakavyomtukuza. Ukikuta maandiko ambayo Mungu anamzungumzia mwanae wa pekee, yani hutaamini, anamzungumza kwa utukufu na jinsi ambavyo amemuinua. Hawa watatu wote ni umoja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ngumu kidogo kuwaelezea kwa jinsi walivyo, lakini wanapendana kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Tutawaona baadaye wakati tutakapoingia kwenye utukufu, tutawaona walivyo na uzuri wao. Bwana apewe sifa. Naamini unatamani umuone siku moja muumbaji wako ambaye amekufanya ukawa mzuri kama ulivyo. Amen. Sasa tulimuona Roho Mtakatifu jana, maana hapa tunazungumza sasa zaidi kwa habari ya Roho Mtakatifu kwenye semina yetu. Tulimuona Roho Mtakatifu kwenye uumbaji kwa wale ambao walikuwepo jana, tukamuona kwamba alihusika kwenye uumbaji, sitarudia yale maandiko, lakini tukamuona Roho Mtakatifu akiwapa watu maarifa na akili isiyokuwa ya kawaida. Lakini tukamuona Roho Mtakatifu akiwatumia watu katika nafasi mbalimbali za uongozi. Tukamuona Roho Mtakatifu katika ile eneo ya uongozi, nafikiri ndio tuliishia hapo. Leo nataka ni tuviangalie vitu vichache tu kwenye hili la Roho Mtakatifu alivyowatumia watu katika uongozi. Alafu tutaendelea, tutamuona Roho Mtakatifu aliwatumia watu katika vita, katika kupigana vita. Roho Mtakatifu huwa anaingilia vita vya watu. Anapigana vita katika maisha ya watu, na tutamuona jinsi ambavyo alitumika kupigana vita. Bwana asifiwe. Nataka tumwangalie huyu mtu aliyekuwa anaitwa Sauli. Sauli jana tulimzungumza, lakini leo nataka tumzungumze tena kidogo. Kuna kitu cha muhimu sana kwenye maisha haya ya Sauli. Na tulisoma katika kitabu cha Samueli 10, Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza, tukaenda mstari wa 5 hadi wa 7, tukaja mstari wa 9 hadi wa 12. Na nitaisoma kama ilivyo, nina maelezo machache ambayo yanamhusu huyu mtu aliyekuwa anaitwa Sauli. Maandiko anasema ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta. Mnafahamu Samueli alikuwa ni nabii, na kipindi ambapo Sauli anachaguliwa kuwa mfalme, maana Sauli alikuwa ndio mfalme wa kwanza wa Israeli. Kabla ya Sauli, Mungu alikuwa anawatumia manabii kuongoza taifa, na kiuhalisia ni Mungu mwenyewe alikuwa analiongoza taifa la Israeli, lakini alikuwa anatumia manabii tu. Lakini ikafika mahali Waisraeli wakawa wanadai kuwa na mfalme kama ambavyo mataifa jirani walikuwa wana wafalme. Na Mungu aliwaonya sana, akamwambia nyie mnatafuta kuwa na wafalme kama wa dunia, lakini mimi nitamani mimi Mungu niwe ndio mfalme wenu. Lakini kwa sababu mmekataa, basi nitawapa mfalme. Ndio akamchagua Sauli kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Sasa hapa maandiko anasema ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta, akaimimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana. Huyu mtu anatiwa mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu, lakini kusudi kubwa ni la uongozi, na anaambiwa utakuwa mkuu juu ya watu wa Israeli. Nawe utamiliki watu wa Bwana. Kwa kuwa nini? Kuna nguvu umeshapewa. Utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kabla ya hapo hukuwa na nguvu za kuwaokoa na mikono ya adui, lakini sasa umepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu, utawaokoa na mikono ya adui. Kwa hiyo unajifunza kitu kwamba upako wa Roho Mtakatifu una uwezo wa kupigana vita na kuwaokoa watu kutoka katika maadui. Tuko pamoja? Kwa hiyo hilo utembee nalo kwamba Roho wa Bwana anapokuja juu yako, si kwamba anakuja ujazwe na kunena kwa lugha tu. Kunena kwa lugha sio kusudi la Mungu kukujaza wewe na Roho Mtakatifu. Kuna kusudi zaidi ya hapo. Kusudi pia Ni pamoja na kupigana na maadui zako. Hakuna binadamu asiyekuwa na maadui. Lakini je, tuna nguvu ya kushindana na hao maadui zetu? Si kila adui unayemuona kwa macho. Kuna maadui ambao haonekani, na maadui wasioonekana ni maadui wabaya sana, kwa sababu wanakuvizia bila wewe kujua. Lakini nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapokuwa katikati yako, atakusaidia kupigana na wale maadui ambao huwezi kuwaona kwa macho. Kuna maadui wengine ni watu kabisa, ni binadamu, lakini wanakufanyia kwa hila, kwa siri, na wewe huwezi kuwajua. Watacheka na wewe, watakula na wewe, watajifanya ni marafiki zako, lakini wanahujumu maisha yako. Roho Mtakatifu anapokuwa katikati yako, anapokuwa ndani yako, huwa anaweza kupambana nao, anaweza kuwashambulia pasipo hata wewe kujua. Unaweza ukaponywa na majanga ambayo hata wewe mwenyewe huelewi. Ili mradi Roho wa Bwana yuko ndani yako, kuna vita atapigana kwa ajili yako. Amina. Basi anamwambia utawaokoa na adui zao na mikononi mwa adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake. Kwa hiyo kujazwa na Roho Mtakatifu unainuliwa cheo, kupandishwa cheo cha rohoni. Pale mahali ulipokuwa haubaki hapo. Mungu anakuinua katika ulimwengu wa roho. Unakuwa mkuu katika ulimwengu wa roho. Na tuna wakuu wengi waliojazwa na Roho Mtakatifu sasa. Ila ukuu wao haudhihiriki kwa sababu haufanyii kazi. Unajua, nina binti moja ambaye ni rafiki wa familia yetu. Yule binti ni polisi, ni askari polisi, na yeye ni askari polisi ambaye yuko upande wa trafiki. Kwa hiyo ananishuhudia, ananiambia siku ya kwanza alipopewa lile vazi akaenda barabarani, alipata shida sana kwa sababu ana kaumbo kadogo. Kwa hiyo anasema mimi niliposimama barabarani sikuamini kama nitasimamisha magari makubwa yasimame. Yaani the way alikuwa anajiangalia, alafu akiona yale malori masemitela akajua hawatasimama. Kwa hiyo akasema nilipojaribu kunyoosha mkono kwa mara ya kwanza, nikanyooshea gari kubwa semitela. Anasema vidogo vidogo nilijua vitasimama. Lakini semitela nilivyonyoosha mkono nikaona hilo limepiga breki, limepiga breki, limesimama. Asema nilifurahi, niligeuka nikacheka, siamini macho yangu. Kwamba hata hili limesimama. Hivi hawanioni? Maana nitegemea litapita. Lakini sema likasimama, sema nikasema, mamlaka ina nguvu. Kumbe sio kwamba wanaangalia ule udogo, wanaangalia ile mamlaka alionayo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu cha Roho Mtakatifu ni mamlaka. Na mamlaka haifanyi kazi kama hautaanza kuonyesha hiyo mamlaka. Maana yake unaweza kuwa umejaa Roho Mtakatifu lakini una hali ile ile ya zamani. Ile mamlaka ya kimungu haiwezi kujifunua. Mamlaka ya kimungu inajifunua pale mtu anapojitambua na kuanza kuitumia, kuanza kuiweka kazini. Ndio maana watu wengi waliojazwa Roho Mtakatifu hakuna matokeo kwa sababu hakuna wanachokifanya. Angalia kwamba kwa nini unajazwa na Roho Mtakatifu? Kusudi la Mungu ni nini? Anza kulifanyia kazi. Hapa si kwamba Sauli alijazwa na Roho Mtakatifu tu, aliambiwa na kusudi. Kwa nini anajazwa? Kwa hiyo ukitoka hapa uanze kulifanyia kazi kusudi. Watu wengi wamejazwa Roho Mtakatifu wameishia kunena kwa lugha, na matokeo yake Roho Mtakatifu anakufa ndani kwa sababu kusudi lile sio hilo. Mimi najua mmekuja wengine mnatamani kujazwa Roho Mtakatifu. Lazima kwanza ujue kwa nini unajazwa Roho Mtakatifu. Kuna kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kukufanya uwe mkuu. Lakini sio mkuu tu, anakupandisha cheo. Utakuwa juu ya maadui zako wote. Ondoa hofu, jiamini. Anza kufanya vitu ambavyo ulikuwa huwezi kuvifanya. Anza kuomba tofauti na ulivyokuwa unajua huwezi kuomba. Maana Mungu anakuempower, anakupa nguvu ya kuomba kuliko ulivyokuwa unaweza kuomba. Ule udhaifu uliokuwa nao usifikiri utakuwa nao baada ya kujazwa, unaondoka. Sasa unaondoka, lazima uanze mazoezi ya kuomba sasa. Ukiamini kwamba sasa sio kama yule wa zamani, ninaomba kwa sababu Roho Mtakatifu ameshakuja, yuko kwangu, nina uwezo wa kuomba maradufu kuliko nilivyokuwa. Kwa hiyo unaanza kuomba. Utaona ile nguvu inaanza kujifunua. Utaona ule uwepo unaanza kutokea. Anza kuacha vitabia vya zamani ambavyo hivyo vilikuwa vinakufanya unakuwa mtu wa kawaida kawaida. Jiweke kwenye position ya mamlaka kwamba mimi sasa ni mwenye mamlaka, mimi sasa ni mkuu, Mimi sasa natakiwa nifanye vitu vikubwa katika ulimwengu wa roho. Vile vya zamani vya udhaifu havipo kwa sababu Mungu sasa yuko pamoja na mimi. Haleluya. Anza kujiamini binti, usiishi kama mabinti wale wa zamani tena. Wewe sio wa zamani tena. Wakati unaingia kwenye matarajio makubwa ya Mungu kukuweka juu, usijiweke chini. Haleluya. Kijana uliyeko hapo ambao umezoea kuishi maisha ya kawaida, tunaenda kwenye nguvu, kwenye ujazo, kwenye uwepo, mahali ambapo Roho wa Bwana atakaa. Biblia inasema miili yenu itafanyika kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake mamlaka ya kimungu yanashuka kutoka mbinguni kuja kukaa mahali ulipo. Hata kama umepanga chumba, hapo hapo kwenye chumba Roho Mtakatifu ataishi pamoja na wewe, atakaa pamoja na wewe. Na hapo ndipo litakapotumia andiko la Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Haleluya. Ukitembea sio wewe tena, ni Mungu anatembea. Ukiishi ni Mungu anaishi. Ukisema ni Mungu anasema. Hautakuwa kama vile ulivyokuwa. Ndio maana huyu Sauli kuna maneno aliambiwa, ndio maana nataka niarudie hapa. Biblia inasema baada ya hayo utafika Gibea. Anapewa maelezo. Anaambiwa baada ya hapo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Kwa hiyo Sauli anapewa maelekezo, na haya maelekezo ni muhimu sana tutakapoanza agano jipya siku ya kesho. Maelekezo nitakayokupa namna ya kujaza Roho Mtakatifu lazima uyazingatie ili uweze kupokea. Wengine hawazingatii, wanakuja tu kusikiliza alafu wanaondoka vile vile. Kuna vitu lazima uvijue kabla hujajazwa Roho Mtakatifu, na lazima uvifuate. Mungu ni Mungu wa maelekezo. Ndio maana hapa alielekezwa akaambiwa kabisa, ili uweze kupokea sasa kujaa Roho Mtakatifu itabidi uondoke hapo uende Gibea ya Mungu. Kuna mahali ambapo walikuwa wanakaa, ilikuwa ni kambi ya manabii, kambi ya watu wa Mungu waliojaa Roho. Hii ilikuwa ni kambi ambayo ukifika pale kama hujajaa utajaa tu. Na ndio tunamtaka Mungu na nguvu zake ashuke, ili mtu akiingia kwenye kanisa lenu hata haina haja mpaka mfundishane. Mkianza kuabudu tu, ambao hawajajazwa wanajazwa. Mtu akija hapa mwenye mashetani sio lazima tukemee. Hata kama akija mwenye mapepo akikaa katikati yenu, mkianza kuabudu mashetani yanaondoka. Na unajua wingi wetu huu ndio utakaofanya nguvu ziwe kubwa. Maana moto ukiwa moto wa ukuni mmoja, tukichanganya kuni mbili, kuni tatu, moto unakuwa ni mkubwa. Biblia inasema heri wawili kuliko mmoja. Haleluya. Kwa hiyo tukiwa wote tumejaa, uungu ukatembea, watu wakawa na kiu ya Mungu, mtaona maajabu kwenye hili kanisa. Miaka ya nyuma niliwahi kuchunga kwenye kanisa moja. Kwa kweli tulikuwa hatupati shida. Yaani watu wenye pepo wakiingia, tulikuwa hata hatukemeagi. Tulikuwa tukiabudu tu, watu wanafunguliwa. Lakini watu wengi walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu. The way watu wengi mtakavyokuwa mmejaa, ndivyo kazi inavyokuwa rahisi. Na ndio maana unaona Musa alisema laiti watu wote wangejazwa, mkutano huu ungekuwa rahisi sana hata kusafiri nao. Makorokoro mengi ya shida na matatizo yangeondoka. Haleluya. Laiti watu wa kanisa hili wote wakajaa na Roho Mtakatifu, ndipo mtakapomshangaa Bwana wa majeshi alivyo ajabu. Lakini inawezekana tukiamua. Tukitaka kubadilisha ulimwengu wa roho wa mahali hapa, anga hili likawa na moto, tunaweza. Ni sisi kuamua, kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu sasa hivi haachii tena kwa kuteua kama hivi. Unajua hapa huyu bwana aliteuliwa. Aliteuliwa. Zamani kama hujateuliwa hujazwi. Na unateuliwa kwa sababu. Ukionekana huna sababu haujazwi, wewe utamsikia Roho wa Bwana. Lakini sasa hivi uwanja mpana, ukitamani unapokea. Neema ya ajabu ya ajabu ya ajabu sijawahi kuona. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu akachaguliwa. Alafu kitu nilichotaka kuzungumza kwa habari ya huyu Sauli, Sauli alikuwa hatokei kwenye familia maarufu. Sauli alitokea kwenye familia ambayo haijulikani kabisa. Na ukitaka kujua, hebu tuendelee kusoma, utaona tu watu walivyomdhihaki waliposikia amejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu watu walikuwa wanajua kabisa mtu anayejazwa na Roho Mtakatifu lazima atoke kwenye ukoo wenye sifa fulani za kumcha Mungu, labda za kikuhani, labda za kinabii nabii, lakini akaibuka mtu ambaye kabisa hana hicho kitu. Na watu wakamshangaa mpaka wakawa wanamdhihaki. Mimi najua hapa mlipo hapa mmetoka kwenye koo za ajabu. Wengine si ajabu mmezaliwa hata wazazi hamwajui. Wengine mmezaliwa mlitupwa hata hamna mwelekeo. Wengine mmezaliwa mpaka mnajuta kwa nini mmezaliwa kwenye familia iliyozaliwa. Lakini Mungu amekuchagua wewe. Anataka kukuweka kwenye nafasi ambayo si ya kwako wala hustahili.
Lakini Mungu amekuchagua kwa upendeleo. Jiingize kwa nguvu. Haleluya. Jiingize kwa bidii kwenye hiyo nafasi. Maana Mungu anataka kwenda kukuinua zaidi kuliko hapo ulipo. Anataka kwenda kukubariki zaidi kuliko hapo ulipo. Na hakuna namna ya kubarikiwa ni kujaa Roho wa Bwana. Haleluya. Kwa sababu ndio njia pekee ya kupenya kwa nguvu. Yesu alikuja duniani akamaliza kazi yake akaondoka. Sasa hivi anayemiliki katika ulimwengu wa roho aliyeachiwa mamlaka ya kuishi na sisi ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata ukiokoka ukimpokea Yesu, hujajazwa na Roho Mtakatifu, bado hujaishi na uungu ndani yako. Kwa hiyo bado kuna vitu vitakutesa tu. Ndio maana ni muhimu jinyime, acha kula, amka usiku, tafuta hata mchana, lakini ujae. Na Roho Mtakatifu ni kutafuta, wapendwa. Usifikiri utakaa hivi tu aje ashuke tu, hapana. Kuna kazi ya kufanya. Amen. Na wale wanaotamani, wenye kiu ndio watakaojazwa. Wale waliokwisha kukata tamaa, hawaoni umuhimu, Roho Mtakatifu atapita pembeni na wala hutajazwa. Hiki kitu ni cha kung'ang'ania. Kuna siri ya ajabu kwenye kujazwa. Nitakueleza siku ya kesho. Mimi katika watu waliopata shida kujazwa ni mojawapo ni mimi. Nilijazwa Roho Mtakatifu kwa shida. Unajua kwa shida? Kwa kutafuta kweli. Tena kwa gharama. Wakati mwingine ilikuwa ni safiri niende huko inakohubiriwa. Yaani semina kama inahubiriwa napanda mabasi, naenda mpaka huko. Nikisikia kuna semina ya Roho Mtakatifu naenda, na wala nilikuwa naenda na wala sitajazwa. Nafika na haribu nauli yangu narudi mtupu. Wala sio mara moja. Paka nimekuja kupokea, ninaona thamani yake. Na Mungu aliniacha tu aone nina kiu. Si kwamba asingeweza kunijaza. Ndugu zangu, wengine tumezaliwa familia zetu asili yetu ni uganga wa kienyeji. Wengine huko hapa ulikuwa umeshatengenezwa wewe kuja kuwa mpiga ramli. Umetokea tu chupuchupu ukaja hapa. Sasa tafuta kwa bidii. Tafuta kwa bidii. Kwa sababu usingekuwa wewe uliyeko hapa. Mungu anakupenyeza kukupeleka mahali fulani ambapo sio pa kawaida. Mimi nakwambia hautakuwa hivyo ulivyo. Haleluya. Hautakuwa hivyo ulivyo. Na usijirahisishe. Hatukuja duniani kupoteza muda. Tuko hapa kwa kusudi la Mungu. Haleluya. Tuko hapa kwa kusudi. Na mtu asikuchezee. Haleluya. Mtu asikuchezee. Umekuja duniani kwa kusudi la Mungu. Na kwa sababu hiyo lazima tutimize kusudi la Bwana kabla hatujarudi kwa Baba. Amen. Huyu mtumishi huyu ambaye alitokea kwenye familia isiyojulikana, alitokea kwenye familia maskini, Mungu sasa anataka kumuinua. Kabla ya kumuinua, kitu cha kwanza Mungu anachokiwaza ni kumjaza na Roho Mtakatifu. Ndicho kitu cha kwanza. Na mimi nashangaa kweli kwenye maandiko, watu wote ambao Mungu aliwainua, hata Daudi alikuwa mchungi, kitu cha kwanza alichowaza Mungu sio kusema nenda nakupa ufalme. Kitu cha kwanza ni kumjaza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio kitu cha kwanza kwa mtu yoyote ambaye Mungu anataka kumuinua. Sasa mkifikiria kuinuliwa, mnawaza kuwa manager, unawaza kuwa mkurugenzi, unawaza kuwa nini, lakini siwazi mambo ya mwili kama unavyowaza. Nawaza ile nguvu ya ulimwengu wa roho kumiliki mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hivyo vingine vyote tumeambiwa tutazidishiwa. Rahisi tu kupenya ukishakuwa umejaa. Haleluya. Vimikosi, vibalaa, vizuizi vyote vitakupisha. Vitasema mpisheni apite huyu aliyeinuliwa na kubarikiwa na Bwana. Haleluya. Hakutakuwepo na kitu kitakachokushinda. Vidhambi dhambi hivyo, sijui vidhambi gani vyoko duniani, vitaambiwa vikupishe, njia yako ni nyeupe. Maana una uungu, haviwezi kusimama mbele yako, haviwezi kusitirika mbele yako, haviwezi kushindana na wewe, maana Mungu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Haleluya. Nani anaamini maneno haya? Amen. Huyu mtu akainuliwa kutoka kusikojulikana. Biblia inasema, anaelezea, anaendelea kumwambia, anamwambia na Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 18, maandiko anasema Roho wa Bwana atakujilia, atakuja kwa nguvu. Kuna neno la nguvu talikundua. Hata upepo ule ulikuja siku ya Pentekoste, ulikuja upepo wa nguvu. Na hapa anasema Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Hili neno, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Huyu Sauli ambaye ametokea kwenye familia isiyoeleweka anatakiwa aende kwa watu wa Mungu, aende kwa watu waliojaa Roho Mtakatifu, aende kwa manabii. Akikutana nao akajichanganya tu, akaingia katikati yao, Biblia inasema na wewe yule Roho wa Bwana atakushukia, utaanza kutabiri pamoja nao, utaanza kunena lugha pamoja nao. Na anasema ukiona hayo yametokea, Ukiona haya yametokea, umeshageuzwa, umekuwa mtu mwingine. Tunapojazwa na Roho Mtakatifu, kuna namna tunageuzwa, tunakuwa mtu mwingine. Tunakuwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Sura ni ile ile, kazi ni ile ile, utaonekana vile vile, lakini ndani ni kiumbe kingine. Ndani ni mtu mwingine. Siku ya kwanza mimi nilipojazwa na Roho Mtakatifu, nimetoka katika ule uwepo, maana mimi nilijazwa na Roho Mtakatifu saa 4 usiku, sitasahau. Saa 4 usiku. Wakati watu wanalala, mimi ndo najaa. Nilipoanza kujazwa nikanena mpaka saa 6 usiku, nanena tu nikiwa peke yangu. Alafu nilipotoka kwenye kujazwa nikakutana pale nyumbani, walikuwa wamenisubiri sana, maana niliwaambia natoka narudi. Nilipoenda nikajaziwa Roho Mtakatifu huko nilikoenda. Kwa hiyo nikashindwa kurudi kwa muda ambao walitegemea ningerudi. Kwa hiyo wakasubiri, wakapokea chakula, hawanioni. Niliporudi, nimerudi saa 6. Nagonga mlango, wananifungulia, dadangu ananifungulia. Ananiuliza, ulikuwa wapi we mlokole? Walikuwa wananitania mlokole kwa sababu wenyewe hawajaokoka, wananiona mimi mpuuzi mpuuzi tu. Aliponiambia ulikuwa wapi, wakati huo nimejaa Roho wa Bwana. Nataka nimjibu nilikuwa wapi, nikajikuta nanena kwa lugha tena. Kwa hiyo nikanena kwa lugha. Akaniambia unasemaje? Nataka kumwambia nilikotoka, nikanena tena kwa lugha. Maneno gani hayo unazungumza? Nataka nimueleze nini kimetokea, nikanena tena kwa lugha. Basi akaniangalia, akajua walokole huenda wamechanganyikiwa, akanipisha nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, kwa sababu na uwepo usiokuwa kawaida, najisikia furaha kama vile ningetamani nihame dunia hii nihamie dunia nyingine. Nikaenda moja kwa moja kitandani. Lakini nikajiuliza, hii itaondoka kweli? Kama ni kunena kwa lugha tu hivi maisha yatakuwaje? Maana sasa imekamata moja kwa moja, haiachii tena. Kwa hiyo nikalala, lakini sikulala kwa raha sana, maana hisi hii lugha imeshaleta shida. Nikalala nikapata usingizi. Nilipokuja kushtuka usiku, nilianza mazoezi ya kusema halo, halo, habari ya asubuhi, ili nione imerudi ile Swahili. Nilipoona Kiswahili kimerudi, nikamshukuru Mungu. Nikamwambia Bwana asante, umenirudishia lugha yangu. Lakini kesho yake nilipoamka asubuhi, nikakutana na mtu mmoja barabarani. Nilipokutana yule mtu nikashangaa sana. Yule mtu alikuwa anakuja mbele yangu, mimi nakuja naelekea kule alikokuwa. Yeye anakuja, mimi naenda. Kwa hiyo tunataka tupishane. Yule mtu aliponitazama hivi akaanza kurudi nyuma kinyume nyume. Kwa hiyo akarudi, akarudi. Sasa mimi nikasema huyu mtu anarudi kwa sababu gani? Sikuelewa kwa nini. Mimi nikaendelea tu kwenda, naye akazidi kurudi nyuma. Ananiangalia anarudi nyuma. Kulikuwepo na kichaka fulani, kuna vichaka fulani wana ambavyo vikikushika vina miiba, vikikushika havikuachii. Sijui huku mnavihitaji, sio kama huku viko. Kuna aina fulani ya vimiiba fulani hivi vikikukamata mpaka utoke ni kazi. Kwa hiyo akaenda kwenye kile kichaka chenye ile miiba, anazidi kuingia. Sasa mimi nakiona kile kichaka kinavyozidi kumkamata, yeye anazidi kuingia kujificha mle. Mimi kwa tahadhari nikapita mbali, maana nikasema huyu mtu sijui akitoka kwenye kichaka ni nini kitakachotokea. Kwa hiyo nikapita pembeni sana ya njia, namtazama tu, naye anazidi kuniangalia, kina anaingia kwenye kichaka. Lakini ni mtu amevaa vizuri tu. Nilipotoka nikaenda kwa mchungaji wangu, nikamwambia mchungaji, nimekutana na kituko cha ajabu sana. Nimekutana na mtu aliponiona anaingia kwenye kichaka, kila ninapotaka kumsogelea anazidi kuingia kwenye kichaka. Mwisho ameingia ndani ya kichaka chenye miiba. Sielewi maana yake ni nini. Mimi nimekuwaje ninatisha? Yule mchungaji akaniambia, kwani wewe jana ulitokea wapi? Hebu niambie historia yako. Nikamwambia jana nimejazwa na Roho Mtakatifu, yaani kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Na nimejazwa katika viwango ambavyo nilishindwa hata kutoka kwenye hiyo lugha ya kunena kwa lugha. Na asubuhi ndio nimeamka nakutana na huyo mtu. Akaniambia hivi, upako uliokuwa juu yako, kama huyo mtu ana mashetani, asingeweza kupishana na wewe. Kwa hiyo zile ni nguvu za giza. Ungekemea yule mtu angefunguliwa saa hiyo hiyo kutoka katika nguvu za giza. Lakini kwa kuwa na wewe ni mchanga huelewi, wakati anajihadhari na ukawa unajihadhari, ungekemea pepo waondoke. Nikashangaa nikasema, ina maana nimekuwa tena hivyo kwamba naweza nikakutana na mtu mwenye nguvu za giza akashindwa kupishana na mimi. Kwa hiyo mamlaka ni kubwa. Ina maana kabla ya hapo tungepishana tu vizuri tu. Lakini kwa kuwa sasa nimevikwa uwezo, hawezi tena kupishana mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu huwa vinatokea, na hicho ilikuwa ni ishara ya nje, lakini vingi vitakimbia ambavyo hata hutavikemea, vinakimbia vyenyewe.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo anaambiwa utakapokutana na hawa watu utatabiri na utageuza kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokuwa zimetukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Baada ya hizo ishara, Mungu yuko pamoja na wewe sasa. Unaweza ukafanya vitu kwa jinsi unavyoona na vikawa ni vitu vya kimungu, kwa sababu umepata uhalali katika ulimwengu wa roho kufanya vitu ambavyo usingeweza kuvifanya. Ukiomba maombi yako yana kibali. Ukikemea kwa jina la Yesu, jina la Yesu linakuwa na nguvu, sababu una upako nyuma ya hilo jina. Haleluya. Kwa hiyo utaanza kuwafungua watu. Na mimi nataka niwaambie wapendwa, nyie mnaishi mjini. Mnaishi mjini sana. Acheni mambo ya mjini. Kama mkijazwa Roho Mtakatifu, anzeni kusema neno la Bwana. Anzeni kuwashuhudia watu. Usifikiri unajazwa Roho Mtakatifu tu ili akubariki. Baraka zitatokea utakapoanza kuapply zile principles za kiroho ambazo Mungu anazitaka kwako. Ndio baraka zitaanza kutokea. Hazitakuja tu. Bwana asifiwe. Lazima useme. Wewe ni mfalme sasa, mwana wa kifalme. Lazima uanze kutamka, kutangaza ufalme. Biblia inasema mtafanyika makuhani wa kifalme. Lakini sio hivyo tu. Biblia inasema ni watu wa milki ya Mungu. Biblia inasema ni wapitaji katika dunia hii. Ni mawakili wa Mungu duniani. Ndio hao sasa waliojaa Roho Mtakatifu. Unakuwa wakili wa Mungu, unakuwa kuhani wa kifalme. Maana yake ukisimama wewe ni mfalme mahali utakapokuwepo. Ukitoa tamko ni tamko la kifalme. Ukitoa agizo ni agizo la kifalme. Tutumie mamlaka hizo tukishapewa. Haleluya. Ndipo ufalme wa Mungu utaanza kutokea. Ndipo mtakapoweza kugeuza mji mkiwa wachache. Lazima muanze kuachilia moto wa Mungu uanze kutembea kwenye huu mji kama mnataka kumuona Bwana na kama mnataka kuona nguvu za Bwana zikidumu kanisani. Mkishindwa hapo, ufalme wenu unakufa. Hautakuwa na maana. Mungu hataona maana yote ya nyie kujazwa kama hakuna kitu mnachokifanya. Sasa wewe jiweke tayari kwa kupokea nguvu na kuanza kazi. Na tunakwenda kuanza kazi katika jina la Yesu. Amen. Kila mmoja ajiweke tayari kuanza kazi. Wale watu ambao hawamshuhudii, anzeni kuanza kushuhudia watu. Waelezeni watu juu ya ufalme wa Mungu. Waelezeni watu juu ya kuacha dhambi. Waelezeni watu juu ya hukumu inayokuja. Hiyo ndio kazi kubwa ya Roho Mtakatifu. Kuna mtu mmoja alikuwa anamwambia hivyo akasema, sasa mchungaji, mimi mwenyewe tu nina shida, mimi mwenyewe na matatizo, nitawaeleza wengine kweli watanielewa? Watakuelewa. Ukiwa na, ndio maana unatakiwa ujazwe. Ndio maana, kwani Sauli alijazwa kwa sababu gani? Unafikiri Sauli alijazwa ametoka kwenye familia maskini, watamuelewaje? Watamsikilizaje? Tutasoma hapa, na ndio maana mimi nimestiki hapa. Kwa sababu katoka kwenye familia ya kimaskini. Kumbuka Waisraeli walikuwa wanataka mfalme ambaye ni mtu hodari, anayejulikana na tena aliyewahi kupigana vita, waone ameshinda. Haleluya. Sasa Sauli hajulikani. Twende pale mbele kidogo. Biblia inasema basi hapo ishara hizi, ule mstari wa 7, zitakapotukia fanya kama uonavyo wewe, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Kwa maana kwamba chochote utakachokiamua sasa Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ikawa alipogeuka akamwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo. Alipoachana Samueli tu, Biblia inasema Mungu akambadilisha moyo. Kwa hiyo kuna process zinaendelea kwenye ulimwengu wa roho hata kuanzia muda huu ninaposema na wewe. Kwa sababu hapa alikuwa hajajazwa, lakini alipopewa zile habari, alipopokea zile habari za kujazwa kwake, Biblia inasema Mungu akambadilisha moyo. Sikiliza, mtu hajazwi saa ile ya kujazwa, anajazwa wakati alipoanza kusikia habari za ujazo. Anajazwa anapoanza kusikia habari hizi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, habari hizi zinapoendelea kuzileta kwako, Mungu anaubadilisha moyo wako. Mungu anaanza process, anaanza maandalizi ya kukufikisha kwenye kujazwa. Ndio maana ni muhimu sana kuhudhuria kwenye semina, kwa sababu kuna maandalizi yanafanyika kwenye moyo wako. Kuna vitu vingine, mawazo ulionayo yanaanza kuondolewa, Mungu anaingiza wazo jipya. Kuna vitu vingine operation inafanyika kwenye moyo wako ambao shetani ameuteka miaka mingi. Kuna vitu vingine ni vile vizuizi ambavyo shetani ameviweka ili usipokee, vinabomoka. Tunapofika kwenye ujazo, vitu vingi vitakuwa vimekimbia. Kwa hiyo unapopokea neno hili moyoni mwako, unaanza kumwambia Roho Mtakatifu, niko tayari, naomba unijaze. Usinipite Bwana kwenye jambo hili, usinipite wakati huu, huu ndio wakati wako. Kila kitu kina majira yake.
Haya ndio majira yenu ambayo Mungu ameyaweka kwenye kanisa lenu la nyie kujazwa na nguvu za Bwana. Nimeambiwa mlifunga, nimeambiwa mmeomba. Labda kama wengine hawakufunga, lakini wale ambao wamefunga wakimaanisha tunamtaka Roho Mtakatifu, andaa moyo wako kwa sababu atashuka, atakuja kwako. Amen. Biblia inasema Mungu akampa moyo mwingine. Sasa na Biblia inasema na ishara zote zile zikatokea siku ile ile. Yes, siku ile ile ndio ishara zote alizoambiwa. Basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye, kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Alipokutana tu na kile kikosi cha watu waliojaa Roho Mtakatifu, akajiingiza katikati yao, naye akajazwa saa hiyo hiyo na akaungana nao kuanza kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kwa wakati ule alikuwa anaita ni kutabiri, lakini ndio huku huku kunena kwa lugha kwa sasa hivi kuna tofauti kidogo tu. Na nitakapokuwa nazungumza kwenye Agano Jipya nitakuelezea kidogo kuhusu mambo ya kutabiri haya. Sababu siku hizi kumetokea watu wanatabiri tabiri, wameenda kama waganga wa kienyeji. Hicho kitu hakipo hicho. Tabiri wako wengi wanaibuka ibuka huko, wako kama waganga. Ikawa wote waliomjua zamani, unaona hapa eh? Si kuna waliomjua wanamjua, si alikuwa ni mtu anaishi katikati ya jamii. Hata leo si una watu wanakujua. Hapa anasema ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo kwamba tazama huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Yaani wanashangaa kuanzia lini mtu huyu hakuwa miongoni mwa manabii kabisa? Tunamfahamu huyu. Wakamtaja mpaka jina kabisa, tunamjua huyu. Huyu asili yake sio mambo hayo. Lakini leo ameingia humo naye ni miongoni. Ule mstari unaofuata, naye akajibu mtu mmoja mwingine huyo. Unajua watu hawataacha kusema. Yaani kwa mfano wewe ukatoka hapa, umejaa upako, umejaa mabadiliko, unafika unaanza kueleza vitu vya Mungu, kuna watu waliokuwa wanakujua kabisa ulivyo wewe, wataanza kusema na wewe pia. Na wewe sasa hivi tuseme, yaani ndio unasema ndio umebadilika, umejaa roho sasa. Kwa unataka kuniambia umejazwa roho sasa hivi? Haya, ngoja tukuone. Dhihaka hazitakosekana. Walimdhihaki wakasema na huyu naye pia. Biblia inasema naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Huyu aliyejazwa huyu, hebu tujue na babake, tujue historia yake. Ana historia ya mambo ya Mungu huyu mpaka ajazwe, yani ilitokea tokeaje, yani kwa mfano mpaka huyu nayo miongoni, kwa sababu manabii walikuwa wanaogopwa sana wakati huo, walikuwa ni watu wa Mungu tishio. Sasa huyu jamaa tunamjua ni mtu wa ovyo ovyo, kaingiaje humo? Anasema na baba yake ni nani? Kwa hiyo kukawa na mithali. Mithali maana yake ni kama utani. Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Yaani watu wakikutana barabarani wanapeana utani wa kumdhihaki. Mungu atakapoanza kukuinua watadhihaki sana, lakini watashangaa. Yaani baada ya muda watakupisha wote katika jina la Yesu. Haleluya! Watakupisha. Hebu moyoni mwako sema, nipisheni nipite katika jina la Yesu. Maana najua kuna vitu vingi vinakuzuia, lakini utapenya kwa jina la Yesu. Amen. Sasa ule Samueli wa kwanza 10:26-27, Biblia inasema Sauli naye akaenda nyumbani kwake huko Gibea, na pamoja naye wakaenda kikosi cha watu ambao Mungu alikuwa ameigusa mioyo yao. Kuanzia tu baada ya kujazwa tu, wakatokea watu wakaanza kumfuata jamaa, ambapo kulikuwa hamna mtu anamfuataga. Umfuate wewe nani? Lakini ule upako aliokuwa nao, Biblia inasema watu wakaanza kumfuata. Sasa mtu anakufuata au una kitu gani? Kwa sababu huna kitu kinachofanya mtu akufuate. Yaani huna, unajua mwilini unaweza ukawa na mvuto, rohoni huna. Na mvuto wa rohoni una nguvu sana kuliko mwilini. Si mvuto wa rohoni si tu kwamba ni watu watakufuata, mpaka vitu vitakufuata, mpaka fedha zitakufuata, mpaka utajiri utakufuata, mpaka baraka zitakufuata. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminie. Maana yake kuna vitu vitakufuata. Wanaoamini wainue mikono juu. Haleluya. Kuna vitu vitakufuata mpendwa. Huyu akaanza kufuatwa na watu, anasema Anasema Sauli naye akaenda nyumbani kwake huko Gibea. Anakwenda nyumbani, sio kwamba anakwenda ikulu. Na mimi nataka niwaambie kwa nini alienda nyumbani. Wewe unajua pale alishaambiwa kwamba wewe unakuwa mfalme, lakini anaondoka badala ya kwenda ikulu, anaenda wapi? Anaenda nyumbani. Na anasema alipokuwa anaenda nyumbani, watu wakafanyaje? Watu wakamfuata. Biblia inasema na pamoja naye wakaenda kikosi cha watu. Hiki kikosi cha watu kilijuaje kwamba mfalme ameambiwa na Sauli atakuwa mfalme? Maana Sauli kajazwa tu na Roho Mtakatifu, watu wanaanza kumfuata, wanaenda naye mpaka nyumbani, tena kikosi cha watu ambao Mungu alikuwa ameigusa mioyo yao. Kwani Mungu anaigusa mioyo wamfuate huyu mtu? Ni kwa sababu tayari uungu uko ndani ya Sauli. Kwa hiyo kwa sababu uungu upo, watu wanajisikia kumfuata tu. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini watu wanaendaga kushuhudia, wanapigwa, unaenda kushuhudia huna roho Bwana, utashambuliwa mpaka. Kwa sababu ndani yako huna kitu cha kumfuata Mungu. Ndio maana wengine wanajaribu kwenda kushuhudia alafu hawakurudi tena. Utapigwa hata mawe. Lakini ule utiisho wa kimungu ukiwepo, wanakusikiliza. Na hata kama watakutukana kwa hofu, hata kama watakudharau, sio hizi dharau za kawaida, maana wanaona uungu uko ndani yako. Huyu wakamfuata. Walakini wengine wasiofaa kitu, maana hao hawatakosekana. Ule mstari wa 27. Walakini wengine wasiofaa kitu wakasema, huyu je, atatuokoaje? Wanajiuliza, huyu jamaa naye amejazwa Roho Mtakatifu, alafu then atafanya nini? Atatuokoaje? Nao wakamdharau wasimletee zawadi. Hawa wachache wasiofaa hawa, maana hawakosekani, watakuwepo tu. Wengine watakudharau ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu na wala hatakupa kitu. Ah, huyu naye atatusaidia nini? Bwana asifiwe. Tuko pamoja wapendwa. Ule mstari, ile sura ya Samueli 11, Samueli ya 11 mstari wa 6. Biblia inasema kwanza 11, Samueli wa kwanza 11:6. Biblia inasema na roho ya Mungu ikamjia Sauli kwa nguvu. Roho ya Mungu sana anafanya kazi kwa Sauli. Na ilipomjia kwa nguvu, hapo alipoasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka sana. Aliposikia maneno mengine wanamsema vibaya, lakini sio hivyo tu, kukatokea mfalme mmoja akatangaza kupigana vita na Israeli. Kipindi hicho hicho wakati tu amejazwa Roho Mtakatifu hivi, kukatokea mfalme mmoja akatangaza kwamba nitawavamia Waisraeli na kila Mwisraeli nitakayempata nitamtoa jicho la kulia na ng'oa jicho lake moja. Na kipindi hicho sasa ndio bwana kapewa sasa upako na kajazwa Roho Mtakatifu kuwa mfalme wa Israeli. Alafu kunatokea mfalme mwingine sasa asiyekuwa na Mungu, anasema ninaivamia Israeli na kila Mwisraeli nitakayekutana naye namtoa jicho la kulia. Ukisoma pale utaiona. Kwa hiyo sasa Waisraeli wana hofu ya kutolewa jicho la kulia. Alafu jamaa amejaa roho na sasa anatakiwa atawale na amepewa kuwa mkuu. Mamlaka ya kimungu iko juu yake. Biblia inasema akashikwa na hasira aliposikia, na Roho wa Bwana akashuka. Roho wa Bwana aliposhuka hapo, hashuki tena kama roho wa kawaida, ni roho anashuka kama roho wa vita. Ndio maana nikasema kuna wakati Roho wa Bwana anakuja juu ya mtu kumsaidia kwenye vita. Kwa hiyo Roho wa Bwana si kwamba ni kukufariji tu, kuna saa ya kupigana vita kwa ajili yako, kupigana vita kwa ajili ya ndoa yako, kupigana vita kwa ajili ya familia yako, kupigana vita kwa ajili ya hatima yako. Biblia inasema na watu wote okay. Hapo ukisoma kuna maelezo mengi ambayo sitasema, lakini Sauli alipokwisha kutawazwa na akatokea huyo adui ambaye alisema atawatoa Waisraeli jicho moja, Sauli aliingia vitani kupigana vita. Na alipopigana vile vita akawashinda Waamoni. Ilikuwa jeshi kubwa, alafu jeshi lenye ukatili na linalojiamini. Akawashinda kupitia nguvu za Mungu. Alipokwisha kuwashinda Waamoni, ile Samueli wa kwanza 11 mstari wa 15, Biblia inasema 11:15, Biblia inasema nao watu wote wakaenda Gilgali, wakamtawaza Sauli mbele za Bwana huko Gilgali, wakachinja sadaka za amani mbele ya Bwana. Na huko Sauli na watu wote wa Israeli wakafurahi sana. Sauli sasa ana nguvu za Mungu, ameingia vitani, amepigana, ameshinda. Watu wakachinja, Watu wakafanya sherehe, na ndio siku walimtangaza rasmi kwamba huyu ni mfalme wa Israeli. Na nataka nikuambie kitu kimoja. Kama Sauli asingeweza kupigana ile vita akashinda, Waisraeli wasingemtambua kama kiongozi wao, kama mfalme wao. Na Sauli kwa sababu hakuwa na umaarufu wote, wala hakuwa na nguvu zote za kupigana vita, wala hakuwa shujaa, asingeweza kupigana. Lakini kwa sababu alikuwa amejaa nguvu za Mungu, ile nguvu zilipojifunua, akapigana na Waamoni akawashinda. Ndipo Israeli wakamtambua rasmi kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Hata kama ni mfalme, ni mfalme kweli. Hata kama tutashambuliwa, ana uwezo wa kupambana kwa maana Mungu yuko pamoja na yeye. Kwa nini? Mungu anamthibitisha kupitia Roho wake Mtakatifu. Amina. Mungu atakuthibitisha kazini kwako. Watu watajua tunaye mtumishi wa Mungu hapa. Atakuthibitisha kwenye biashara kwamba tunaye mtumishi wa Bwana hapa. Haleluya. Sasa ukiendelea kusoma sura za mbele utamuona Daudi. Daudi Samueli ya kwanza 16, 13 hadi 14. Ndipo Samueli akatoa pembe yenye mafuta baada ya Sauli kushindwa kumtii Mungu, ufalme wake ukaondolewa. Akaja Sauli naye. Biblia inasema ndipo Samueli akatoa pembe ya mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana akamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Mstari wa 14, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana imemsumbua. Watu wengi wamejaa Roho Mtakatifu, lakini baada ya muda unakushangaa wameingiwa na roho mbaya. Kwa sababu gani? Wameshindwa kukaa katika nidhamu ya Roho Mtakatifu. Na hii tutajifunza kwenye Agano Jipya nitakapoanza kesho, kwamba kwa nini watu wanajaa Roho Mtakatifu, baadaye unashangaa wamerudiwa na makorokoro yale ya zamani, mateso ya zamani, dhambi za zamani, udhaifu wa zamani. Ndicho kilichomkuta Sauli. Sauli aliposhindwa kukaa vizuri na Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho wa Bwana aliondoka. Na kitu kilichotokea nini? Roho chafu zile za zamani zikamrudia, na matokeo yake akabaki ni mtupu, hana chochote. Tunaachana na hawa wafalme wawili, Sauli na Daudi. Na mnakumbuka baada ya Daudi kujazwa na Roho Mtakatifu, maandiko anasema ndipo alipoenda kupigana na nani? Na Goliath. Na alipopigana na Goliath, mnakumbuka Goliath alikuwa ni tishio. Alikuwa kwa muda wa siku 40 anatoka kuwatisha Waisraeli wote na jeshi lao kwamba hakuna mtu anaweza kupigana na mimi. Kakatokea kadaudi kadogo tu ambako kamejaa Roho wa Bwana, kakasema mimi nitapigana na jitu hili. Kwa nini? Ule msukumo na ule ujasiri haukuwa wa Daudi tu kama alivyo, lakini kulikuwepo na msukumo wa kimungu unaomdhihirishia kwamba wewe ni mshindi na ushindi na chochote. Hakuna adui yoyote anaweza kusimama mbele yako. Na kumbuka kwamba hakumpiga Goliati kwa kitu kikubwa, alimpiga tu kwa kajiwe kadogo. Jiwe dogo lisingeweza kumuua Goliati, ni kwa sababu lile jiwe halikuwa jiwe tu, lilikuwa lina nguvu ya Mungu. Nyuma ya lile jiwe kulikuwa na nguvu ya Mungu ambayo ina uwezo wa kufanya kitu ambacho si cha kawaida. Normally watu waliojaa Roho Mtakatifu, maisha yao na miujiza inayotokea kwao sio ya kawaida. Mungu anakupendelea, anakupitisha kwenye miujiza ya ajabu. Watu wanashangaa umepenyaje ukiwa umejaa Roho wa Bwana. Unajua kwa nini hatupenyi? Wakati mwingine tunapungukiwa na nguvu. Ule uwepo unapoondoka, siku zinavyoenda unazidi kuchoka, unazidi kuishiwa, ndivyo ambavyo adui zako wanazidi kupata nguvu. Tunatamani tunapojaa tuendelee kujaa na kujaa, ndivyo madhihirisho yanavyoongezeka na kuongezeka. Utashangaa vitu ambavyo havijatokea vinatokea. Bwana asifiwe. Tunaenda kwa mtu mmoja kwenye kitabu cha Waamuzi. Ukitembea na kitabu cha Waamuzi ndipo unapomkuta mtu anaitwa Samson. Samsoni naye alifanya vitu ambavyo si vya kawaida, lakini ukimsoma Samsoni unamkuta Roho wa Bwana akipigana vita vingi sana kupitia Samsoni. Lakini Samsoni vita vyote alipigana ni vya maajabu, havikuwa vita vya kibinadamu, na vilimfanya Samsoni jina lake likawa kubwa, likavuma. Wafilisti wote wakamjua Samsoni, na kumjua Samsoni kwa Wafilisti wote ilikuwa ni kwa sababu tu Samsoni alikuwa amejaa Roho wa Bwana. Samsoni hakuwa na sifa nyingine zaidi ya Roho wa Bwana. Alijulikana mbele ya Wafilisti wote. Na hata ile siku alipoondoka akaenda kwa mama mmoja. Na unajua tatizo ambalo lilitokea kwa Samsoni. Samsoni alikuwa ana upako usiokuwa kawaida. Katika watu ambao wamewahi kuwa Israeli wenye upako wa Roho wa Bwana, Samsoni alikuwa sio mtu wa kawaida. Na kitu kilichomfanya tu Samsoni akapoteza ni kwa sababu hakujua kusudi la kujazwa na yule Roho wa Bwana. Hakujua. Kwa hiyo kuna wakati Samsoni tamaa zilikuwa zinampeleka kwa wadada. Na kuna Kuna kipindi alienda kwa mdada mmoja, alipofika Wafilisti karibu wote walienda wakakusanyika mahali alipo, kwa sababu jinsi alivyokuwa maarufu na mwenye nguvu na alivyokuwa mtu wa tofauti, ilikuwa akifika mahali mji mzima unajua Samsoni leo kapita hapa, walikuwa wanajua. Kwa hiyo hata akiingia mahali kwa kificho, maana alipoenda kwa yule mama hakutangazia watu, lakini watu walijua kaingia hapa kwa sababu ya upako mwingi na kwa sababu ya nguvu nyingi. Watu wanasema jamaa kaingia hapa leo, na wakajua huyu kwa sababu anamtaka huyu mdada, tumvizie, ikifika usiku tumuue. Jamaa alikaenda kwa yule mdada, alafu maandiko anasema ilipofika usiku likanyanyuka, likagundua kwamba nyumba imezingirwa na Wafilisti. Na kwa sababu Roho wa Bwana bado alikuwa yuko juu yake, maandiko anasema akaenda akang'oa lile geti na miimo yake, yani ameng'oa mlango na fremu zake zote akaweka begani. Wale Wafilisti walipoona jamaa mlango unatoka na fremu na ameziweka kichwani, hakuna Mfilisti alibaki. Ndio ile anasema ametoka na mlango, utasubutu kumgusa? Kwa hiyo wote hakuna aliyesubutu, akajua hapa ni kifo kinanuka. Jamaa lilikuwa sio mchezo. Lakini kwa sababu jamaa bado alipoona ana uwezo wa kuendelea na wadada na bado nguvu zipo, akaendeleza ule ujinga. Ndipo akaja akakutana mwanadada mmoja anaitwa Delila. Yule ndiye alimaliza kila kitu. Na unajua kwa nini watu wengi wanapungukiwa? Vijana mnisikilize katika hilo. Vijana wengi wanajazwa Roho Mtakatifu, baada ya muda wamefilisika. Mapenzi. Mapenzi. Na sasa hivi yako nje nje, kila kona utayakuta. Usipokutana naye kwenye simu, utakutana naye barabarani. Usipokutana naye barabarani, utakutana naye kazini. Usipokutana naye kazini, utakutana naye nyumbani mahali unapokaa. Sasa hivi ni ulimwengu wa ngono. Na inanyonya katika vitu vinavyonyonya roho mpaka mtu anaishiwa kabisa, anabaki mtupu kama ni mapenzi. Mambo ya mangonongono haya. Ngono inaanza kwenye mawazo, inakuja kwenye matendo. Ukiona mtu ametenda, ilianza kwenye mawazo. Kuna mtu mwingine hafanyi chochote, lakini mawazo yake yote yameathiriwa na mambo ya ngono tu. Na ile hautampa Roho Mtakatifu nafasi kwenye moyo wako kabisa. Tunaposema kujaa Roho Mtakatifu, maana yake anakusafisha, anakutoa katika hivyo vitu kabisa. Na usikubali kujiingiza kwenye hivyo vitu. Hakuna kinyonyeo kikubwa cha shetani kama hicho. Na kwa sababu sasa hivi mitandao iko kila mahali, imejaa mapenzi kila kona. Na Mungu anaangalia mabaki ya watu ambao wako committed kumtafuta. Walioamua kwa mioyo yao yote ndio atakaye kwenda nao. Na hao watajana watafanya maajabu katika siku hizi za mwisho. Mimi nataka niwaambie, siku za mwisho hizi kuna watu ambao Mungu atawatumia, na wengine ni vijana mpaka mtashangaa. Mtashangaa yani kuna vitu vitatokea, si tupo kama Mungu atatupa neema, mtashangaa kweli. Kuna watu wale ambao wameamua kujitenga kabisa, wanamtaka Bwana na nguvu zake. Mungu atawatumia kwa viwango vya ajabu. Maana sasa hivi ushindani mkubwa ni kati ya shetani na nguvu za Mungu. Shetani anaonekana kama ameshinda sasa, lakini Mungu atainua kizazi kipya chenye nguvu ya kumsambaratisha shetani. Watu waliojaa Roho wa Bwana, watu ambao hawaiangalii dunia, watu ambao watasema hata iweje, sisi tutasimama na Bwana. Haleluya. Na watu Mungu ndiye anawatafuta. Roho wa Bwana anawatafuta. Kwa nini usiwe wewe? Wewe ndio Samsoni wa sasa ambaye hautakubali kushindwa. Haleluya. Yawezekana. Bwana asifiwe. Lakini ukimwangalia Samsoni kwa mfano kwenye kile kitabu cha Waamuzi 15, 14, 15, unaona kitu kinachozungumzwa juu ya mtu huyu aliyejaa Roho Mtakatifu. Biblia inasema alipofika, nimesema Waamuzi 15, 14 hadi 15. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Kwa nini wanapiga kelele? Wanakutana na giant, jitu la Mungu lilojaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanapiga kelele, jamani, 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 ile jamaa ndio hili. Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu. Na unajua wakati ule Roho wa Bwana alikuwa hakai ndani, anakuja muda ule wa mahitaji. Ikitokea tu kuna hatari, huyo kishashuka. Biblia ndipo Roho wa Bwana akaja kwa nguvu. Na zile kamba, maana wakati huo anakutana na Wafilisti alikuwa amefungwa kamba, na alifungwa na ndugu zake wenyewe. Sio kwamba alifungwa na Wafilisti, kwani wangeweza kumfunga? Waisraeli ndio walimfunga. Kwa sababu Waisraeli walitishwa na Wafilisti, wakasema Bwana, nyie kwa sababu mnamjivunia huyu mtu wenu anaitwa Samsoni, tutawamaliza wote. Wakasema kuliko mtumalize, sisi tutamfunga tuwakabidhi kwenu, halafu nyie mumpige wenyewe, kwa sababu hata sisi hatutaki kumpiga, ni ndugu yetu. Basi Wafilisti wakakubaliana nao, wakaambia mfungeni, mkisha mfunga mumlete. Kwa nini Wafilisti wanawaambia Waisraeli wamfunge? Wasi wangemfunga wenyewe.
Linafaa kufunga sasa? Halifai, lina nguvu za Mungu. Lakini Waisraeli walikuwa na uwezo wa kumfunga kwa sababu ni ndugu yao. Kwa hiyo walipopeleka mbele ya Wafilisti, kapiga kelele kushangilia kwamba adui yetu leo amekuja na amefungwa. Hawezi chochote huyu, wamemfunga miguu na mikono. Lakini sikiliza kilichotokea. Biblia inasema ndipo Roho wa Bwana akamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Chap chap, Roho wa Bwana amekuja, kamba zote zimekatika. Na mimi nasema Roho wa Bwana akishuka hata kwako, kuna kamba zitakatika, kuna vifungo vitaondoka, kuna vitu ambavyo mashetani wamekuwekezea vitakimbia kwa jina la Yesu. Hapa kamba zimekatika, Biblia inasema zimeyeyuka. Aliponyanyuka pale, Biblia inasema naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Siku hiyo walikufa Wafilisti 1000 baada ya kamba zile kukatika. Na sikiliza nikwambie, tena hakuwapiga kwa silaha ya bunduki. Alinyanyua mfupa wa punda tu. Biblia inasema akautembeza ule mfupa katikati ya watu 1000 na akawararua wote 1000. Kwa sababu mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufanya kitu ambacho si cha kawaida. Na Roho wa Bwana akishuka wakati wa vita, atawasambaratisha maadui zako wajapokuwa ni wengi, kwa makundi, kwa maelfu. Atawapiga kipigo ambacho si cha kawaida. Tamko lako moja litawayeyusha wachawi, litawayeyusha waganga wa kienyeji, litawayeyusha wote wanaokuzingira usiku ukiwa umelala. Kwa maana tamko lako sio tamko lako, lina nguvu ya Mungu. Haleluya. Huyu aliwapiga watu wengi kwa silaha dhaifu kabisa. Roho Mtakatifu ni muhimu mno katika vita. Amen. Ukisoma Waamuzi 14:5 hadi 6, Biblia inasema ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemka Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamgurumia. Huyu Samsoni huyu akakutana na simba. Huyu ni mnyama wa porini. Sikiliza, Roho wa Bwana akiwa juu yako, hakuna cha mnyama wa porini, hakuna cha mnyama wa mjini, hakuna cha adui mchawi wa mjini wala wa kijijini. Yeye anadili na maadui zako wote. Haleluya. Hapa akakutana na simba, na alikuwa hajawahi kupigana na simba siku zote, lakini maandiko yanasema Roho wa Bwana akamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba amempasua mwanambuzi. Angalia hicho kitu cha ajabu. Yaani simba, mnavyomjua simba anavyotisha, lakini Biblia inasema akampasua kama anampasua kambuzi tu, tena katoto kambuzi, lakini alimpasua simba. Kwa nini? Kwa sababu ya Roho wa Bwana ambaye alikuwa katikati yake. Unajua sisi hatujamjua Roho wa Mungu vizuri. Hatujamjua kweli. Laiti tungemjua tungefanya maajabu katika kizazi chetu. Mimi nawaambia. Ndio maana kipindi cha Agano Jipya watu waliogopa. Watu waliogopa mpaka ilifika mahali wakachanganyikiwa kwamba nini kinachoipata dunia, kwa watu wachache tu ambao walikuwa wamejaa Roho. Kwa nini isirudi? Inarudi. Nasema inarudi kwa jina la Yesu. Inarudi. Haleluya. Roho Mtakatifu anakuja tena kwa nguvu na atawajaza watu. Haleluya. Na nyie mmeanza, mmeona jambo jema, na Bwana aanze na nyie katika jina la Yesu. Bwana afanye maajabu katika mji wenu. Bwana afanye maajabu kwenye familia zenu. Bwana afanye maajabu kazini kwenu. Bwana afanye maajabu kwenye biashara zenu. Wamuone Mungu wa Israeli amerudi tena Tanzania. Haleluya. Inawezekana kabisa. Inawezekana. Wewe si mtu wa kuonewa. Wewe ni mkuu katika ulimwengu wa roho. Wewe ni mfalme katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Wewe ni mtu wa kutisha rohoni. Wasikuonee hao, hawatakuweza katika jina la Yesu. Kikubwa ni kujaa nguvu, kujaa mamlaka ya Bwana. Na yapo. Haleluya. Ukija kwenye kitabu kile cha Waamuzi 14:5 hadi 5 hadi 6, Biblia inasema, hiyo tumeshaisoma. Tunakwenda tena, hiyo tuachane na Samson sasa. Tuende kwenye kitabu cha Hesabu 11:31. Tuangalie pale. Roho wa Bwana anahusika na kuwalisha watu chakula. Roho wa Bwana anahusika na mahitaji yako ya kila siku. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu 11:31, tunamwona Roho wa Bwana akihusika na mahitaji ya watu katika Israeli. Biblia inasema kisha ule mstari wa 31, kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana. Upepo ukavuma kutoka kwa nani?
Kwa Bwana. Na sisi tulivyojifunza jana, tulisema zamani Roho Mtakatifu alikuwa anajulikana kama upepo au pumzi ya Bwana. Hapa kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kware kutoka pande za baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu kuizunguka. Nao wakafikiria kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nchi. Roho wa Bwana akaleta kware wengi sana wakati wa Israeli walipokuwa wana njaa. Biblia inasema upepo ukatoka kwa Bwana ukawaleta kware. Maana yake Roho wa Bwana anaweza kuwalisha watu maelfu, ana uwezo wa kuhusika na mahitaji wako. Kuna wakati atajifunua wakati wa mahitaji, kwa sababu Roho wa Bwana hakai tu kwa ajili ya jambo moja. Atapigana vita kwa ajili ya adui zako, atakulisha wakati wa mahitaji, lakini kuna wakati atakufariji. Maandiko yanasema ni mfariji. Wakati ukipita kwenye mambo magumu atakutia moyo, lakini kuna wakati mwingine atakuvusha kwenye mambo magumu, lakini kuna wakati mwingine atakuweka juu kwenye nafasi ya juu, kama akina Danieli waliwekwa juu siku zote. Danieli alikuwa hajawahi kushushwa cheo, kila wakati anapandishwa cheo tu, kila wakati anapandishwa cheo. Kuna watu wengine kama akina Yusufu, ambayo mfalme alisema tumpate wapi mtu aliye na roho wa Mungu kama huyu? Kwa sababu alikuwa na roho njema kiasi kwamba mfalme alimweka kwenye nafasi zote, akamwambia tu ni mke wangu tu ndiye ambaye simweki, lakini vingine vyote wewe utakuwa ndio mkuu wa hivi vitu, kwa sababu alikuwa na roho wa Bwana, anahusika kwenye kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel utamwona Roho wa Bwana anawabadilisha watu moyo. Kuna watu wana mioyo migumu, kuna watu wanasema mimi naweza nikabadilika, mimi naweza nikageuka kweli, mimi naweza nikaacha hii tabia. Ukisoma Ezekiel 11 mstari wa 17 hadi 21, Biblia inasema basi nena Bwana Mungu asema hivi, nitawakusanya ninyi kutoka kati ya kabila za watu. Na sasa hivi Mungu ashatukusanya kutoka kabila za watu na kuwakutanisha toka nchi zile mlizotawanyika, nami nitawapeni nchi ya Israeli. Nao, ule mstari wa 18, nao watafika huko, nao wataondolea mbali vitu vyake vyote vichukizavyo na machukizo yake yote. Nami nitawapa, ule mstari wa 19, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao. Atatia roho mpya ndani yao. Nami nitauondoa moyo wa kijiwe, moyo mgumu katika miili yao. Nami nitawapa moyo wa nyama. Atakupa moyo fulani tofauti na ule moyo uliokuwa nao. Waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu. Wakishafika hapo, Mungu anawaita ni watu wake, nami nitakuwa Mungu wao. Bali wao ambao mioyo yao huenda kwa kufuata moyo wa vitu vyao vichukizavyo na machukizo yao, nitaileta njia yao kuajilie juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Anawatofautisha watu wawili. Hawa watu ambao atawabadilisha moyo, yeye atawaita ni watu wake na watamuita ni Mungu wao. Lakini hawa wengine ambao watakataa manake kupokea Bwana, watawaacha na maovu yao yatakuwa juu ya vichwa vyao. Kwa hiyo tunaona Roho wa Mungu ana uwezo wa kubadilisha moyo. Kuna jambo ambalo linakushika kiasi kwamba unafikiri kwamba mimi hili siwezi kuliacha. Kuna tabia nyingine zina kwenye mifumo ya damu ya mahali ulipozaliwa. Hiyo tabia nayo wala sio ya kwako, hii umerithi, umetoka nayo, inatembea kwenye vinasaba vya damu, imeshikamana pamoja na wewe. Ukitaka kuiacha unashindwa. Tabia nyingine umeziadapt tu kutoka kwa watu, marafiki zako. Wengine kuna tabia ulijifunza ukafikiri naijifunza kwa muda alafu nitaiacha. Imenasa na haitaki kutoka. Na imenasa ukiwa kanisani bado unakuja unaimba kwaya, unakuja unakaa hapa unasifu, lakini bado tabia inakufuata. Na imekuathiri maisha yako kiasi kwamba unaona kuokoka hakupo, lakini Mungu anaweza akabadilisha moyo. Roho Mtakatifu akija anakupa moyo mpya. Anaondoa ule moyo wa kijiwe ambao hausikii, anakupa moyo mpya. Kaa utegemea, utapokea moyo mpya katika jina la Yesu. Mungu anaweza. Na baada hapo utaenjoy ibada. Ukija kwenye ibada hapa utamsifu Mungu kwa machozi, maana Roho wa Bwana atabubujika ndani yako. Utaiona ibada yote imebadilika, na mazingira ya kiroho yatabadilika, na uwepo wakati wa maombi utabadilika. Itafika saa ukianza tu kumwabudu Bwana, utaona macho yako yamejaa machozi ya utukufu ya kumuinua Bwana, na utaona afya yako inarudi, na utajisikia Mungu yuko pamoja na wewe, maana ile roho mbaya imeondoka. Na itaondokaje? Ni wakati Mungu atakapobadilisha moyo.
Na Mungu ana uwezo wa kubadilisha moyo. Kuna vitu vinawatesa watu mno mpaka wanasema jamani, mimi hivi ni, wakijua tabia yangu hivi nilivyo, hivi watanihesabuje? Niko nakwenda kanisani lakini hawajui nilivyo. Kana mchungaji hajui ulivyo. Hivyo unavyoonekana sivyo ulivyo. Kuna vitu ambavyo vimefichika na unatamani utoke. Dawa ni kujaa Roho wa Bwana. Utapewa moyo mwingine. Haleluya. Utageuzwa, utakuwa mtu mwingine, hautabaki vile ulivyo. Na nataka nikwambie kitu, hakuna jinsi nyingine, hakuna modification nyingine tunaweza tukaifanya ya kiroho. Hakuna namna mchungaji anaweza kukuombea. Moyo unabadilishwa na Roho wa Bwana. Yeye ndiye anakujua, anajua ulikotokea, anajua ulipozaliwa, anajua asili yenu, anajua ni pigo gani alipiga ili kumdhoofisha adui anayetesa maisha yako. Roho wa Bwana akishuka juu yako, kila jambo litageuka kuwa jipya. Haleluya! Ndipo linapotimia lile andiko, ya kale yamepita na sasa kuwa mapya. Nasema yawe mapya kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yale mashetani weka kwenye maisha yako, wakakuzingira, wakakufungia kifurushi cha bandia, ninatamka kuanzia sasa kikuachie na Roho wa Bwana ashuke na kumiliki maisha yako katika jina la Yesu. Hebu sema niko tayari. Sema kwa nguvu, niko tayari. Sema tena, niko tayari. Shangilia Bwana, sema niko tayari. Piga makofi, sema niko tayari. Sema niko tayari. Wakati unapokuwa ukisema hivyo, hebu simama pale ulipo. Simama pale ulipo.